Makambako hoye! Kamwene, Nogage, Makasi, Samia hoye! Nchimbi hoye! Madiwani hoye! Na mimi je? Haya, hebu nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Daktari Samia hoye! Makambako hoye! Kazi na utu, kazi na utu. Ndugu Daktari Emmanuel John Nchimbi, karibu sana Makambako. Wewe ni mgombea mwenza wa urais wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tunakukaribisha sana Makambako, tukuhakikishie Makambako, kura za rais, urais kwa mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan hazina tatizo lolote, ni za uhakika, na ujio wako unatimiza uhakika wa kupata 100%. Wiki mbili zilizopita alipita yeye mwenyewe mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, akapata umati kama huu pale mbele stendi ya zamani. Leo wale ambao hawakupata fursa ya kuja kumsikiliza yeye wamepata fursa ya kuja kwako ili tuhitimishe hiyo 100% ya upatikanaji wa kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 29 mwezi wa 10. Lakini nimepata fursa ya kusema na kuwasemea wana Makambako. Babu Mungu akipenda, tarehe 29 wakinichagua kwa kishindo, na sina mashaka na hilo, nitakuwa mwakilishi wao na nitakuwa ndio msemaji wa changamoto zao. Ndugu mgombea mwenza, Makambako ni mji wa biashara, na hawa jamaa unawaona ni wachapakazi kweli kweli. Hawa hawana muda wa kuombaomba, wana muda wa kuchora laini, mambo yao yawanyokee. Hapa kila mmoja ana shughuli yake ya uhakika ya kujitafutia noti. Ni wapiganaji, ni wachapakazi na ni wakulima wazuri. Na kwa sababu mimi nina wajibu wa kuwasemea yale mambo ya msingi, ni kuhakikishie serikali hii ya awamu ya sita ambayo ndio inamaliza muda wake imefanya mambo mengi kwa utekelezaji wa ilani. Nikianza kwenye barabara, wakati tunaingia 2020 kuna barabara nyingi zilikuwa za vumbi hapa kwenye mji wetu wa Makambako, lakini leo zina lami, na bado najua wananiangalia wanasema, bado bado nyingine hazijakamilika. Sasa si ndio maana mmenichagua mimi. Kazi yetu ni kuhakikisha mimi kama mwakilishi wenu na waheshimiwa madiwani wateule tunafanya kazi ya kuyakimbiza kwa madaktari hawa wawili, Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza wake Daktari Nchimbi. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu mgombea mwenza, alipopita mgombea urais tulimweleza changamoto za wana Makambako, na mimi pamoja na kumweleza changamoto, lakini tulimweleza mafanikio mengi sana ya utekelezaji wa ilani yaliyofanyika kwa kipindi cha miaka 5 tuliyomaliza. La kwanza tulimshukuru, na ninayarejea kwako kwa sababu najua Jamani, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Najua kwamba mlango wako wa kunisaidia kusukuma sukuma yale ambayo tutaona yanahitaji msukumo utakuwa wazi, kwa sababu na mimi si ndio tulikabidhiana kale ka kijiti. Ndio tulikabidhiana kale ka kijiti. Kwa hiyo hata kama nitakosa kutumia ile njia ya mbunge na makamu wa rais, nitatumia ile njia sasa. Katibu mkuu mwenzangu mstaafu, nipite hapo mara moja, nina kaneno, hutanikaribisha? CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kwenye barabara tuna barabara ambazo ziliwekwa lami katika kipindi hiki tunachomaliza. Zipo pale Magegere kuna barabara, kija Kitisi kuna ambazo zinaendelea, ukija huku mjini zipo barabara nyingi ambazo zimewekwa lami, lakini kuna barabara ambazo tunategemea na zenyewe ndani ya hii miaka 5 na zenyewe tuzitandike lami. Barabara ya kwanza ni ile barabara inayoanzia NFRA go down pale kwenda kwa Nabot. Tukiiweka lami hapo vipi? Hapo vipi? Lakini kuna barabara ile ya barabara ya njia ya zamani ya Iringa, Iringa Road, Old Iringa Road kwenda Kipagamo Sekondari, tukiishushia na yenyewe lami, hapo vipi? Hapo vipi? Na mimi najiachia hapa kwa sababu na uhakika imewekwa kwenye ahadi za ilani ya uchaguzi ya 2025 30. Lakini sio hiyo tu. Si nimesema hapa nikachomekea kidogo, nafikiri watanisahau sahau, hawatanipa kaupendeleo. Wewe usipate shida, tutaweka. Lakini najua tuna barabara ambayo imekuwa na changamoto kubwa, barabara inayoanzia kwa Mgimba kwenda mpaka hospitali ya wilaya kule Mloa. CCM oye! CCM oye! Kwa mwaka wa fedha ambao unaisha ilipewa kilomita 1 point kidogo, bado kilomita chache. Ni watoe wasiwasi, ipo kwenye utaratibu na niwahakikishie tutafika hospitali kwa lami. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini ndugu mgombea mwenza, tuna changamoto. Mji wetu wa Makambako una barabara ambazo zinakutana mbili pale roundabout tatu. Barabara kuu inayotoka Dar es Salaam kuja mikoa ya nyanda za juu kusini, pale roundabout pana barabara inayokata kwenda Njombe mjini mpaka mkoa wa Ruvuma kule kwa Wangoni wakina Chale na rafiki yangu Hamisi. Barabara hii tukifunga, Hamisi afiki kwao pamoja na mbwembwe zote zile za kuimba hapa. Kweli si kweli? Lakini pia ndio barabara kuu inayotuunganisha na nchi za SADC, inaenda Mbeya, inaenda Songwe, inaenda Rukwa, inaenda Katavi, lakini ndio inayotupeleka Malawi, Zambia, Kongo na nchi zote za kusini mwa Afrika. Barabara hii sasa hivi kutokea Songea inapitisha malori mengi sana ya makaa ya mawe. Ikipata changamoto yoyote hapa, maana yake mji huu utasimama na shughuli za nchi zitasimama. Tuna barabara ambayo ni mbadala na barabara muhimu. Barabara hiyo inaanzia Liamkena, kata ya Liamkena, inaingia, inazunguka, inapita kipande cha Maguvani, inaenda Mloa, inaenda kutokea Idofi. Barabara hii ni ring road ya jimbo hili la Makambako. Ikijengwa kwa lami vizuri, kwanza itapanua mji wa Makambako, lakini mbili, itakuwa ni barabara muhimu kwa uchumi wa kanda zote za juu, ili magari yanapopata changamoto kwenye barabara hii iwe na barabara mbadala ya kufanya shughuli zisisimame. CCM oye! CCM oye! Tunashukuru tayari mmeridhia tupate fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kwa kipande kidogo, lakini kwa sababu ya umuhimu wa hii barabara Ninaomba kupitia wewe tusaidie tutapomaliza uchaguzi, na kwa sababu tuna uhakika tutampa Daktari Samia Suluhu Hassan kura za heshima, hii barabara iangaliwe kwa jicho maalum. Lakini kwenye upande wa stendi, mimi nitumie nafasi hii kukushukuruni sana, kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan tena kwa uamuzi wa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa stendi yetu ya mji wa Makambako. Stendi hii ilikuwa ina sura isiyovutia, lakini sasa hatuna deni kwa sababu fedha imeshatengwa, taratibu za kutangaza zinaendelea, tuna uhakika na tuko timamu kusimamia ili tupate matokeo, kwa sababu ndio tutaopata dhamana ya kuwa wawakilishi wa hawa ndugu zangu wa Makambako. Lakini tuna soko kuu liko hapo mbele. Nilisema alipopita mgombea, na naomba na wewe niweke alama juu yake. Tuna soko na lenyewe mmeturidhia na kutenga fedha na kutoa fedha, na tayari iko kwenye mchakato wa mwisho wa kutangazwa ili ianze ujenzi wa soko letu la kisasa. Zamani ilikuwa ukija Makambako ukiwaambia eneo la kukutana, wapi umefika Makambako, ndio uko sehemu gani? Anasema nisubiri tenki la maji, ndio alama ya Makambako. Tukijenga stendi tukajenga na soko zuri, watu wataonyeshana soko kama alama ya Makambako na stendi kama alama ya mji wetu wa Makambako. Lakini kwenye upande wa umeme kazi kubwa imefanyika. Umeme sasa hivi vijiji na mitaa yote ina umeme. Na kwenye hili nitasema mwishoni, kazi kubwa imefanyika, lakini bado tuna vitongoji kadhaa havijafikiwa na umeme. Lakini furaha ni kwamba tayari kuna msukumo wa kuhakikisha vitongoji vyote vinapata umeme. Sisi kila fedha mtayoishusha hapa tutaisimamia kwa jasho na damu kuhakikisha inaleta matokeo ya ile tafsiri ya utekelezaji halali na halisi wa ilani yetu ya uchaguzi ijayo. Kwenye maji tuna mradi hapa. Tunashukuru sana uamuzi wa kuufanya mji wa Makambako kuwa sehemu ya miji 28 ambayo ilipata miradi ya maji, miradi mikubwa sana. Mji wa Makambako ulipewa bilioni 43 kasoro kidogo kwa ajili ya mradi wa maji. Tuko asilimia 40 hivi ya utekelezaji. Tunaamini tutapomaliza na kurudi madarakani kwa kipindi kijacho cha 25-30, mradi huu tutasimamia kuhakikisha unaleta matokeo tunayoyakusudia. Hawa wana Makambako wote hapo unavyowaona ni weupe kweli kweli. Changamoto tu maji kidogo, maji kidogo. Yakifika hapo tajua rangi zao halali halisi. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Na sisi tunataka tufanye hilo kwa vitendo ili yakifika tuwaone kwa uhalisia. Lakini nimesema hapa, huu ni mji wa kibiashara. Tumekuwa hatuna chuo hapa, lakini nishukuru sana serikali inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ndiye mgombea wetu wa urais na wewe mgombea mwenza, kwa uamuzi wa kutuletea chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Alipokuja mwenyewe alisema hilo limeisha kwa sababu tayari mambo yameshakaa vizuri na fedha imeshatengwa kwa ajili ya ujenzi. Na sisi wana Makambako tumetoa ardhi heka 100 bila fidia yoyote kwa ajili ya kuhakikisha mji wetu wa Makambako unakuwa na hicho chuo. Lengo ni kuongeza mzunguko wa watu na shughuli za kiuchumi hapa, lakini na vijana wapate elimu Makambako. Iweke historia kuwa na vijana ambao walipatia elimu ya juu kwenye mji wetu. Ndugu mgombea mwenza, nimesema haya yote, lakini Nikimaliza hapa bila kusema neno kuhusu mzee wangu Japipo nitakuwa sijatenda haki. Uongo ukweli? Wangapi wanasema sema neno? Wangapi wanasema sema neno? Ndio. Nilipokuwa nasema mafanikio, Japipo ndiye alikuwa mbunge wa jimbo hili. Yeye pamoja na madiwani waliokuwepo walisimamia kwa sehemu yao kufanya yatokee. Mimi nimempokea kijiti. Kazi yangu ni kuhakikisha, kwa sababu mimi bado kijana, nikimbie kwa spidi zaidi. Wangapi wanasema nikimbie kwa spidi? Wanyoshe mikono. Wangapi wanasema niende taratibu? Hakuna. CCM oye! CCM oye! Ndugu Balozi Daktari Nchimbi, nirejee kukukaribisha tena Makambako. Nikuhakikishie sisi tumejipanga pamoja na wagombea wenzangu, waheshimiwa madiwani wateule. Hebu simameni. Simameni bwana. Hawa ni majembe kweli kweli. Najivunia kweli wale pale waliosimama. Nimepita nao kwenye kata zote kwenda kuweka mambo sawa. Sina mashaka ya kura kuanzia kwa Daktari Samia, kwangu mwenyewe na kwa wale pale waliosimama. Mwisho nirejee kukukaribisha sana mji wetu wa Makambako. Hapa ni salama, karibu sasa na karibu baadaye, baada ya uchaguzi rasmi kwa ajili ya kazi. Asante sana.
Nahemewa maneno ya kusema, nahemewa. Nahemewa. Makambako mmenibariki sana kujitokeza kwa wingi kuja kumpokea Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Nyema, nahemewa mimi. CCM oye! CCM oye! Kamwene, Mapembero. Ndugu, hapa mkutano huu nimewaambia ni wa kumkaribisha aongee na nyinyi, lakini kabla sijamkaribisha aongee, nina nafasi mbili. Moja, naongea kama mbunge mstaafu, lakini ya pili naongea kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Njombe. Sasa nianze kuongea kama mbunge mstaafu. Mjumbe wa kamati kuu amesema hivi kwamba sasa nitapita kwenye vijiji kufanya kampeni kwa ajili ya mdogo wangu. Yule sio mdogo wangu, yule ni mtoto wangu. Na mimi mgombea mwenza ndio niliyomlipia ile fomu ya ubunge. Na kama mnakumbuka waliokuja Njombe siku ile nilisema, na alipokuja rais hapa nilisema kwamba yale mambo sasa yamekwisha, yalishaisha. Niliwaambia siku ile, nikisikia zungumzia kwamba unajua mtu fulani ndio, niliwaambia siku ile ni mwisho, si nilisema? Sihitaji mtu azungumzie habari ya kwamba fulani ya kukutaka. Hayo yalikwisha. Sasa ni Daniel Japipo Chongolo. Makambako oye! Na sasa amepewa nafasi hiyo, na jimbo hili sasa litakimbia kwa spidi kubwa. Atakayekimbiza jimbo hili ni Daniel Japipo Chongolo, huyu hapa. Hapo vipi? Sasa nizungumze kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Mheshimiwa mgombea mwenza, nirudie tena kukushukuru na kukuambia unatoka hapa, hawa wameshakuambia watakuwa wa kwanza wilaya hii ya Njombe.
Na mkoa mzima wa Njombe. Kamati ya siasa za wilaya zote ulisikia ulikopita, chini ya wenye viti hawa na chini ya wajumbe wako humu, viongozi, mabalozi na nini, tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo katika mkoa wetu wa Njombe. Baada ya maelezo haya, sasa nikukaribishe ili uweze uongee na wana Makambako. Mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, Mheshimiwa mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Makambako, wagombea ubunge wengine waliopo hapa, ndugu viongozi wa dini mliopo, viongozi wote mlioko meza kubwa, wagombea wetu wa udiwani, ndugu wana CCM na ndugu wananchi. Nianze na kuwashukuru sana kwa mapokezi makubwa mliotupatia wana Makambako, asanteni sana. Lakini pia kipekee sana nawashukuru sana kwa mkutano huu mkubwa na mzuri sana. Wingi wenu, hamasa yenu, vyote vinaonyesha mapenzi yenu makubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mgombea wetu Daniel Chongolo. Kwa kweli nawashukuruni sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba mpokee salamu za rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais kwa tiketi ya CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawapa salamu nyingi za upendo na mshikamano. Alipita hapa siku si nyingi, amefurahishwa sana na ziara yake, amefurahishwa na kiwango cha uungaji mkono wa hali ya juu kilichoonyeshwa na mkoa wa Njombe. Kwa amenituma niwape salamu nyingi za upendo na shukrani. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Makambako, ndugu yangu mdogo wangu Daniel Chongolo. Ameelezea vizuri sana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ameelezea vizuri sana matarajio tulionayo kwa miaka 5 ijayo. Na kwa kweli hakuna cha maana alichokiacha. Tunamfahamu kama mchapakazi, tunajua kwamba tutashirikiana naye katika kuyatekeleza hayo mengi aliyoyagusia. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa CCM wa mkoa, mzee wetu Javipo. Ameelezea vizuri sana ambavyo anamuunga mkono mgombea wetu. Nataka kwa namna ya pekee nimshukuru kwa kuwa kiongozi na mwana CCM wa mfano. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu, kina katiba, kina kanuni. Mtu yoyote anapochukua fomu kugombea nafasi yoyote, anakuwa anajua kwamba kuna kupata na kuna kukosa. Na mtu yoyote mwenye mapenzi ya kweli na chama chetu na demokrasia ya nchi yetu, kwa vyovyote vile, asipochaguliwa au asipoteuliwa, anakubali matokeo, anamuunga mkono aliyeteuliwa. Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM mkoa. Amefanya kwa maneno na kwa vitendo wajibu wake kama mwanachama na kiongozi wa CCM. Lakini pia nimshukuru mgombea wetu ambaye baada ya kuchaguliwa hakuonyesha kiburi kwa wenzake aliyowashinda. Aliwapa ushirikiano, alikuwa mnyenyekevu na akaomba ushirikiano wao. Tunakushukuru sana Chongolo. Leo tumeingia katika mchakato wa kuomba kura kwa mara nyingine kwa chama chetu kwa miaka hii 5 inayokuja. Tunafanya hivyo tukiwa na fahari, tunafanya hivyo tukiwa kifua mbele, kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi Chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan akiziongoza serikali zake za CCM katika kutekeleza ilani ya mwaka 2020 2025, Rais Samia amefanya maajabu makubwa katika utekelezaji wa ilani ya CCM. Leo wana CCM milioni 15 na laki 5 nchi nzima wanatembea kifua mbele wakijitambulisha na wanachama wao Chama cha Mapinduzi, kwa sababu rais wao na chama chao kimefanya kazi ya kutumikia Watanzania kwa nguvu, kwa haraka na kwa uwezo wa hali ya juu. Hakuna eneo katika nchi yetu halijaguswa na maendeleo chini ya Rais Samia. Hakuna mkoa, hakuna wilaya, hakuna kata, hakuna tarafa, hakuna kitongoji, hakuna kijiji, hakuna mtaa ambao hauwezi kusema, ambao unaweza kusema kwamba maendeleo ya Rais Samia hayajafika. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wana Makambako kwa kutoa ushirikiano kwa serikali ya CCM na Rais Samia katika kufikia maendeleo tunayoyatangaza leo. Asanteni sana. Chama chetu cha Mapinduzi kimeendelea kuwa imara kwa sababu ya kutambua wajibu wake, kwa sababu ya kusimamia misingi ya kuundwa kwake, lakini pia kwa sababu ya kutambua kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu, si chama cha viongozi. Chama ambacho kina wajibu wa kuwatumikia Watanzania, kushirikiana nao kuyatafuta maendeleo. Chama cha Mapinduzi hakijapoteza kujitambua kwake kwamba kina wajibu wa kuhangaika na maendeleo ya Watanzania. Na ndio maana leo tunatembea wote kifua mbele, tunasema tuliyoyafanya, na kwa kujiamini kabisa tunasema yale ambayo tunakusudia kuyafanya katika miaka 5 inayokuja. Chama chetu cha Mapinduzi kimepata uzoefu wa muda mrefu wa kuongoza nchi yetu, kimepata uzoefu wa kuendesha serikali zetu, na ndio maana hakuna chama chochote katika nchi yetu kinaweza kikaongelea uzoefu wao wa kuongoza nchi. Wanaweza kuongelea uzoefu wa udiwani, wanaweza kuongelea uzoefu wa ubunge, wanaweza kuongelea uzoefu wa serikali za mitaa mbili tatu, lakini uzoefu wa kuongoza nchi ikifika katika hatua hiyo, wanajidai wamesahau, hawaongelei jambo hilo, kwa sababu CCM ndio chama pekee chenye uzoefu wa kuongoza nchi kwa mafanikio. Unaweza ukapata nafasi ya kuongoza nchi lakini ukaongoza bila mafanikio. Ndio maana zipo nchi ambazo tunazifahamu ambazo hali zao hazibadiliki. Kwa miaka 20 hali zao zinazidi kuwa mbaya kila siku ya Mungu inayokwenda. Lakini Tanzania inakwenda ikibadilika. Kila serikali mpya ya CCM inaleta mabadiliko. Serikali ya Rais Samia imeleta mabadiliko makubwa zaidi kupata kutokea katika nchi yetu. Sasa hivi tunajielekeza kwenye maendeleo makubwa zaidi katika nchi yetu. Tunajielekeza katika kuinua kilimo chetu. Tunajielekeza katika kuleta viwanda. Tunajielekeza katika kuboresha ufugaji wetu. Tunajielekeza katika kutafuta mafanikio makubwa zaidi kwa watu wetu. Na Makambako kuna mambo tumeyataja na mbunge kayasemea ambayo tumekusudia kuyafanya katika miaka 5 inayokuja, na mimi nitayarudia kwa uchache. La kwanza, ilani ya CCM imesema wana Makambako ni wafanyabiashara wanastahili soko la kisasa. Tunakwenda kujenga soko la kisasa Makambako ndani ya miaka 5. Lakini vile vile ilani ya CCM inasema kwa hali ya Makambako ikiwa inaunganisha maeneo mbalimbali nchini, ikiwa kiungo cha maeneo mbalimbali nchini, wanayo haki ya kuwa na stendi ya kisasa. Tunakwenda kujenga stendi ya kisasa Makambako. Lakini vile vile ilani ya CCM inasema kwa kuwa wana Makambako wengi wanategemea biashara, ni wazi kwamba wanataka sera rafiki za TRA, sera rafiki za kodi. Tunakwenda kusimamia katika miaka 5 inayokuja kuwa na sera rafiki kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi zao kwa hiari, lakini pia wajisikie wakichangia maendeleo yao.
Lakini kodi ambazo zinakuwa kodi stahiki na sio kodi za kubambikiziana. Lakini tumesema vile vile katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa idadi ya wana Makambako inaendelea kukua, ni muhimu vituo, mazingira yao ya afya yaboreshwe zaidi. Lazima kujali zaidi afya za watu wetu wa Makambako, na katika kuzingatia hilo, Chama cha Mapinduzi kimeamua kwamba katika eneo la Makambako katika miaka hii mitano tunakwenda kujenga vituo vingine vya afya. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza kuboresha zaidi huduma kwa wafugaji wetu, inatuelekeza kutoa ruzuku ya chanjo na madawa kwa watu wa Makambako. Lakini pia ilani ya CCM inatuelekeza kutoa huduma bora za ugani, wataalamu wa ufugaji waweze kutoa huduma kwa wana Makambako. Lakini pia ilani ya CCM inatutaka tuhakikishe kwamba kunakuwa na mipango bora ya ardhi ambayo inawezesha makundi mbalimbali kunufaika nayo, wafugaji waweze kufuga vizuri, wakulima waweze kulima vizuri bila maingiliano. Hayo tunakwenda kuyatekeleza katika miaka mitano inayokuja. Lakini vile vile kwenye habari ya barabara, habari ya mbunge wetu ameisema vizuri habari ya barabara, na mimi nataka nisome ilani yetu. Ilani yetu inasema nini kwenye barabara? Ilani yetu inasema eneo ambalo tunakusudia kuweka lami ni barabara ya NFRA Go Down mpaka Nabot Sekondari kilomita 3, Old Iringa na Kipagamo kilomita 1, Idofi mpaka Manga kilomita 2, Idofi mpaka kiwanda cha dawa kilomita 8, Makambako mpaka hospitali ya Mloa kilomita 3. Lakini pia kwenye Changarawe tunakusudia barabara ya Makambako Mtanga kilomita 10, Kiumba Ngamanga kilomita 10, Ikelu Mawanda kilomita 10, Kiumba Ngalamanga kilomita 10. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini vile vile kwa barabara alizozitaja mheshimiwa mbunge mgombea wetu, nataka niwahakikishieni kwamba yale maeneo aliyoyataja mgombea wetu wa ubunge tutashirikiana naye kuyatafutia majibu. Tutashirikiana naye kuyatafutia majibu kwa sababu ni lengo la mgombea wenu kuandika alama kubwa ya mafanikio na maendeleo kwa watu wa Njombe na kwa watu wa Makambako. Kwa sisi tutakwenda kushirikiana naye. Lakini pia katika mambo tuliyokusudia kuyatekeleza kwa eneo letu ni pamoja na kujenga viwanda. Mmesikia Rais alizungumzia alipokuwa hapa, amesema tunakwenda kuweka kongani ya viwanda kutegemea na aina ya uzalishaji unaofanyika katika kila eneo, ili kwanza tuongeze thamani ya bidhaa zetu, lakini pili watu wetu wapate biashara ya maana ya kufanya, lakini pia tuweze kutafuta masoko ya nje ya Njombe, lakini pia nje ya nchi yetu. Kwa tutakwenda kushirikiana kwa karibu na mbunge kuyafikia malengo hayo. Sasa kwa uchache hayo ndio niona niyaseme kwa eneo letu la Makambako, lakini kwa yale ya kitaifa yako 12 na hapa nitayataja machache katika hayo 12. La kwanza, ilani ya CCM imesema tutakwenda kutoa bima ya afya kwa Watanzania wote ndani ya miaka 5, bima ya afya kwa Watanzania wote, kwa sababu imethibitika katika kitu kinachowapa shida sana Watanzania ni gharama kubwa za matibabu, gharama kubwa za. Kwa hiyo tutakwenda kutoa bima ya afya kwa Watanzania wote, lakini katika siku 100 za kwanza tutaanza kutoa bima ya afya kwa makundi maalum manne Ambayo tunaamini sisi katika Chama cha Mapinduzi makundi haya yanapata shida zaidi katika gharama za matibabu. Kundi la kwanza ni wanawake wajawazito. Kundi la pili ni watoto. Kundi la nne ni wazee. Kundi la tatu wazee, na kundi la nne watu wenye ulemavu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini pia tumesema tumejenga shule nyingi, tumejenga shule nyingi, madarasa mengi, lakini tuna upungufu mkubwa wa walimu. Tumesema ndani ya siku 100 za kwanza CCM ikipata ridhaa, tunakwenda kutoa ajira mpya kwa walimu wa sayansi na hesabu, walimu 7,000. Walimu elfu ngapi? 7,000. Lakini pia tumesema tumejenga hospitali nyingi, tumejenga vituo vya afya vingi, tumejenga zahanati nyingi, lakini tunapungukiwa madaktari, tunapungukiwa wahudumu, tunapungukiwa wauguzi. Tumesema katika siku 100 za kwanza serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ikipewa ridhaa ya kuongoza tena inakwenda kutoa ajira mpya kwa kada ya afya watumishi 5,000. CCM oye! La nne, utafiti makini sana uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan na wabobezi wa Chama cha Mapinduzi umegundua kwamba Watanzania wanawake na vijana wanapenda sana kujiajiri, wanapenda sana kufanya biashara ndogo ndogo, lakini wana changamoto ya mitaji, wana changamoto ya mitaji na urasimu na kurasimishwa. Tumesema katika siku 100 za kwanza, kwanza tunaenda kurasimisha biashara zao, lakini la pili tunakwenda kutenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. La tano, la ngapi? La tano, Rais Samia amechunguza na amegundua kwamba Watanzania wengi wenye shida mbalimbali zinashindwa kufanyiwa kazi kwa haraka au kutofanyiwa vizuri kwa sababu ya kukosa usimamizi wa kimawasiliano na wa kimuundo. Kwa hiyo tumeamua Rais Samia akipewa nafasi ya kuongoza tena na Chama cha Mapinduzi, katika siku 100 za kwanza tunaenda kuweka mfumo wa mawasiliano utakaowezesha hata mwananchi wa kijijini akiingiza malalamiko yake kwenye mfumo huo wa mawasiliano, siku hiyo hiyo mkuu wa mkoa anaona, mkuu wa wilaya anaona, waziri anaona, ofisi ya waziri mkuu inaona na ofisi ya rais inaona. Na hapo atakayekwamisha au ambaye hatachukua hatua atajulikana nani anayekera wananchi wetu, nani asiyehudumia wananchi wetu. CCM oye! Na mfumo huu ukishatekelezwa, nchi yetu itakuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inayoweza kusimamia kero za wananchi wetu kutoka kijijini inafika mpaka taifa. Makambako oye! La sita na la mwisho katika niliyopanga kuwaambia katika haya ya siku 100, upo utaratibu kwenye nchi yetu ambapo mtu akifariki, akiumwa na akafariki katika hospitali zetu, na bahati mbaya amefariki wakati deni halijalipwa, mwili wa marehemu unazuiliwa mpaka deni litakapolipwa. Rais Samia amesema huo sio ubinadamu, huo sio ubinadamu na sio utu wala sio mila zetu za Afrika. Kwa Rais Samia amesema Chama cha Mapinduzi kikichaguliwa tena, yeye akipata ridhaa ya kutuongoza tena, ndani ya siku 100 za kwanza tunakwenda kufutilia mbali utamaduni huo. Ikitokea Mtanzania amefariki katika hospitali zetu, ndugu zake watapewa mwili wa marehemu mara moja, wakashughulike na utaratibu wa mazishi. Habari ya deni tutakubaliana utaratibu wa kulipana, sio wa kuzuia mwili wa marehemu.
CCM oye! Makambako oye! Sasa kwa kumalizia, nitumie nafasi hii kwanza kurudia kuwaombea kura madiwani wetu. Madiwani wetu, naomba msimame mlipo. Naomba kura zenu zote. Naomba kura zenu zote kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mtawapa? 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 Asante sana. La pili, naomba nimwombee kura mgombea wetu wa ubunge ndugu Daniel Chongolo. CCM oye! Mimi namfahamu Chongolo kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 20, kwa zaidi ya miaka. Chongolo ameanzia ngazi ya chini kabisa ya chama chetu kama afisa wa chama. Hakuna nafasi kwenye chama chetu hajaishika. Ameanzia afisa wa kawaida. Mimi niko mjumbe wa kamati kuu, Chongolo anaingia vikao vya kamati kuu kama afisa wa chama. Kwa hiyo anakijua Chama cha Mapinduzi vizuri, anajua malengo ya Chama cha Mapinduzi vizuri, na ameshiriki kutekeleza malengo ya CCM kwa zaidi ya miaka 25. Kwa ujuzi na uzoefu wake ndani ya Chama cha Mapinduzi hatuna mashaka nao. Lakini vile vile uzoefu wake katika serikali, amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa mkuu wa mkoa, na kote alikokaa ameleta mabadiliko. Kote alikokaa ameleta mabadiliko. Amekuwa mtumishi wa watu asiyeyumba. Amekuwa akihangaikia matatizo ya watu wetu. Nataka niwaambieni, hata mimi nilipokuwa balozi wa Tanzania nje ya nchi yetu, matatizo ya watu wa Dar es Salaam waliokuwa wananiletea kwenye simu nilikuwa nampa yeye na alikuwa anayashughulikia. Hakuna tatizo nimewahi kumpa la wananchi, mwananchi wa kawaida, Chongolo hakuhangaika nalo. Mimi binafsi, mtu yoyote ambaye anaumizwa na matatizo ya watu wengine, huyo namuona ndio anayefaa kuwa kiongozi, na huyo ndiyo Chongolo. Akisikia tatizo la mtu mwingine linamgusa, linamuuma, anahangaika nalo. Nakumbuka siku moja nilimpa tatizo la mtu yuko kata moja inaitwa Mabwepande. Baada ya masaa mawili ananipigia simu ananiambia tayari niko Mabwepande, nimeshaonana na yule mtu. Eneo ambalo ni zaidi ya kilomita 10. Na mimi wakati huo nilikuwa balozi. Balozi huwezi kumtuma mkuu wa wilaya, unamuomba tu mkuu, naomba usaidie. Kwa hiyo nilimuomba mkuu, naomba usaidie. Lakini baada ya masaa mawili alikuwa amefika Mabwepande kushughulikia matatizo ya wananchi niliyomwambia. Hii ndio aina ya viongozi tunaowataka, wanaotumikia watu wetu kwa upendo, wanaohangaika na matatizo ya watu wetu. Kwa hiyo nawaombeni apate kura zote za ndio. Kura zote, kura zote za ndio. Wangapi watampa kura zote za ndio? Wangapi watampa kura zote za ndio? Na waombeni sana, tuna imani naye, tunaomba kura zote za ndio, na msikose kwenda kupiga kura. Tunakwenda kupiga kura za ndio, na naomba wote tukapige kura, wote tukapige. Asante sana. CCM oye! CCM oye! Lakini nimalizie kabisa kwa kuwaombeni Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu, rais wetu kipenzi, kwa kazi zilizotajwa alizofanya, kwa jinsi ambavyo amekuwa halali kwa ajili ya matatizo ya watu wetu, jinsi anavyohangaika kutafuta maendeleo, ni wazi kwamba tutampa heshima kubwa kama tutampa kura zetu zote za ndio. Nimeambiwa kwamba Makambako mmesema mtaongoza katika majimbo yote kwa kura za ndio kwa Rais Samia.
Na nikasema ni vizuri niwaambie kwamba na majimbo mengine yamesema yanaenda kuongoza. Kwa hiyo hakikisheni mnawashinda majimbo mengine. Mtawashinda? Mtawashinda? Wanaosema Makambako itakuwa ya kwanza, mikono juu. CCM oye! CCM oye! Tuongiti sana eh? Sasa baada ya hayo, naomba sasa mkubali tuagane, na tuagane kwa kuimba. Tuagane kwa kuimba. Kwa hiyo mazoezi kidogo, waliokaa tunasimama kidogo, au sio? Na mazoezi kidogo ya mkono, kulia, kushoto, kulia, kushoto. DJ mlete Mama Samia.